Makonda juu ya nini? Baki hapo, anazungumza mambo kadhaa, lakini baadaye nitarejea kuhakikisha kwamba tunazungumza yale ambayo tunahakikisha kwamba leo lazima iwe siku ya mwisho kwake. Piga simu tena ambayo unaiona, lakini sasa nampatia nafasi kumalizia juu ya madiwani. Baada hapo nitapokea simu wakati huo tukielekea kuzungumzia masuala ya usalama, lakini masuala mazima ya umiliki wa silaha. Tafadhali, karibu.
Asante, nilitaka niseme tu kwamba baada ya lengo langu mimi ni kuhakikisha huduma inatolewa haraka iwezekanavyo. Yaani mwananchi huyu ndio mwajiri wetu sisi. Haipaswi mwananchi aendelee kubaki kwenye foleni ya kuhangaika wakati sisi tupo na tunalipwa mshahara kwa kumhudumia yeye. Na hii hata utafutaji wa kompyuta ninategemea kuwapa na pikipiki 50. Nataka ifikie hatua maafisa ardhi wawe karibu na wananchi, wawafate wananchi huko waliko, badala ya kusubiri mwananchi aje arundikane na apange foleni kwenye
Unataja vitu vingi sana, unataja kompyuta, unataja pikipiki, unataja pikipiki, unataja hii fedha inatoka wapi ya kufanya vitu?
vitu viko vingi. Vitu viko vingi. Fedha katika mkoa huu ipo. Iko kwa sababu kubwa mbili. Moja, ukiingia kwenye ofisi kwa mapenzi ya Mungu watakuwepo watu wa kukushika mkono. Mimi ni Mkristo, nafikiri wanaweza siwezi kusema katika Qur'an, lakini mimi naamini Musa alifika pahala akawa amebeba zile hukumu, amebeba vile vitabu vilivyomzidi uzito, akishusha hivi wanapigwa wana Israeli. Akalazimika kupata watu walipatikana wa kumsaidia kumshikilia ili asishushe. Kwenye huu mkoa mimi naamini nimepewa na Mungu chini ya rais wangu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuifanya hii kazi. Manake wako watu wengi wenye nia njema. Ndugu yangu Chilala, nikwambie, watu hawa sio kwamba wamepatikana kwenye uongozi wangu, hapana. Au watu wamepatikana kwenye awamu ya tano, hapana. Watu hao walikuwepo, lakini walifika hatua wakachoka kuiunga mkono serikali kwa sababu watu walikuwa wanatumia nafasi zao kwa manufaa yao binafsi. Badala ya kutanguliza shida za wananchi na kufikiri namna gani tunaweza kuungana kwa pamoja, tupambane tuweze kuondoa kero hii, yeye anaitumia ile kero kujinufaisha yeye binafsi. Maana sasa angekaa pale ofisini, kazi yake ni kumuita mfanyabiashara, bana, unajua mimi nataka nifanye 1 2 3. Mtu anatoa fedha, nikupe tu mfano. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanachangia hata hela za mwenge. Changia hela za mwenge, anachangia mafuta, mwisho wa siku haijulikani ile pesa imepotelea wapi. Sasa mimi shida yangu sio fedha ikae mfukoni. Shida yangu ni kutatua kero iliyoko pale. Na ndio maana wananchi wakiona jambo hili, kwa mfano kama kompyuta, watu wameona kompyuta zinakuja kurahisisha utendaji wa kazi wa serikali, kuwafanya wananchi wapate huduma kwa haraka zaidi. Na mimi sitaki hela, nataka vifaa. Kwa hiyo utaenda dukani utanunua kompyuta utampatia. Mimi sitaki hela, nataka pikipiki ili afisa ardhi aende kwenye kata, aende kwenye mitaa. Utaniletea pikipiki, mimi sitaki hela. Ndio maana hata ujenzi mwaka jana tu tumepata zaidi ya thamani ya bilioni 162. Hizo fedha walikuwa ni wadau wa mkoa wa Dar es Salaam walioamua kuunga mkono. Na mimi akija balozi kwangu kusalimia na mimi naangalia tu balozi huyu nchi yake inashughulika na nini. Hawa wanapenda mambo ya elimu, hawa wanapenda mambo ya afya. Kwa sababu kila balozi au kila nchi duniani kuna mambo imejipa kuyapa kipaumbele. Kuna wengine wanataka elimu, kuna wengine wanataka michezo, kuna wengine wanataka mambo ya afya, kuna wengine wanataka kitu gani. Kwa mimi nikimuita ofisini kwangu nina ajenda inayohusu jambo fulani ambayo najua kwa kibali alichonipa Mungu na uwezo wa kumshawishi hatatoka. Lazima ataacha nini? Ndio maana nikisema hata miezi miwili iliyopita nilikuwa na balozi wa China. Kashaniachia fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa mpira ambao umeshakwisha kukamilika. Nafikiri tu baada ya msiba huu wa mke wa kakaangu Dr. Harrison Mwakyembe ambaye Mungu amlaze mahali pema peponi, najua atarejea na nguvu mpya. Tutaenda kufungua uwanja wetu ili vijana wa mkoa wa Dar es Salaam nao waanze kucheza kwenye nyasi, sio nyasi za kuangalia kwenye TV tu, na watu wanaenda kucheza kwenye uwanja wa Taifa. Na tuna mpango kujenga viwanja vitatu, lakini pia tuna mpango kujenga viwanja vya basketball indoor, viwanja vitatu. Hizo fedha zinapatikana kwa wadau, wanaona wanachokitoa kinaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo huku upande wa kompyuta unazosema za upande wa ardhi pamoja na pikipiki hizi wanatoa wadau. Juzi tu hapa nimepokeza kompyuta 50 kutoka kwenye kampuni moja ya ulinzi. Wanasema sisi tunaamua tuunge mkono. Lakini pikipiki naamini ninavyoongea hivi kupitia Channel 10 wako watu wenye mapikipiki mengi watasikia nao watakuja watoe mchango wao. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia Rais Magufuli mwenye nia dhati na serikali yake awamu ya 5 kuwahudumia wananchi kikamilifu. Kwa waheshimiwa madiwani, nitaomba tutakapozindua programu hii mpya ya utoaji wa vibali, wao kazi yao itakuwa ni kukaa kuidhinisha dakika za mwisho, sababu akishapitia wataalamu wao ndio wenye jukumu zima la kutoa vibali. Sasa siamini ya kwamba kama diwani atataka kibali kichelewe tena, Ukishatoka kwa mtaalamu, manake kazi yake imebaki ni moja tu, kikao kile cha kamati ya mipango miji ambaye mwenyekiti anakuwa ni diwani na wataalamu wanakuwepo pale, watamsaidia kupita katika namna za kitaalamu, wataamua ili wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ndani ya mwezi mmoja wao wameshapata vibali vya ujenzi, wajenge nyumba wanazozitaka na mji wetu zidi kupendeza na kupangika kama ambavyo tunategemewa kufanya kazi na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli.
Asante. Okay. Mpenzi mtazamaji, amezungumza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yetu, rafiki yetu John Paul Makonda. Mpiga simu sasa tuzungumze pamoja, uliza swali. Nitapenda sana ujielekeze kwenye maswali ambayo yatahusiana na yale tumeyazungumza hivi sasa. Lengo kubwa upate nafasi ya kuzungumza ama kumwelekeza nini kipo wapi na nini kifanyike. Toa mazungumzo haya tuzungumze pamoja. Kwenye line ya simu yupo huyu hapa. Halo.
Oh, baba yangu mzazi, baba baida jijini Dar es Salaam, baba.
Hapa ni kwema kabisa, mzee wangu, karibu kwenye mada.
Asante sana kwa faida ya Mheshimiwa Makonda. Naitwa Mzee Lawena Nsonda toka mji mdogo wa Makongo Chunya katika jiji la Mbeya.
Ndio.
Awali ya yote, nina jambo moja lenye kipengele A, B na C. Naanza na A.
Ndio.
Ningependa kuipongeza Channel 10 kwa uamuzi mliofanya, uamuzi mgumu wa kuweza kumkaribisha Mheshimiwa Makonda hapo ndani ya studio. Kwa kweli ningependa kuwapongeza sana na Mungu awabariki, kwa sababu leo nimeona vitu vingi sana ambavyo Mheshimiwa Makonda amevifanya.
Ndio.
Kipengele B, ningependa kumwambia Mheshimiwa Makonda kwamba kituo cha Channel 10 kina vitu vingi ambavyo vinatufundisha na kutufurahisha na kuleta vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa angejaribu kuangalia vipindi kama hivyo kuvidhamini sasa zile zinaruka hewani kwa kuleta viongozi mbalimbali kwa kuweza kuangalia mkoa ni kitu, kwa sababu leo ameongea na mamilioni ya Watanzania. Sisi tu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunaona kama Makongo sote tunajifunza, na hata mkuu wa mkoa wa mkoa wamepata chache kutoka kwake, hususan mambo aliyoeleza ya ardhi na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Makonda ulichukue, uangalie jinsi gani ambavyo unaweza mkadhamini Channel 10 kama kipindi hiki au kipindi cha Baragumu Live, tunakuwa tuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vinasaidia Watanzania. Mwisho kabisa kipengele che, ningependa kusema kwamba Mungu akubariki kwa kazi nzuri unaofanya, songa mbele. Nimekuona pia hapo Kyela ulipokuja, juhudi zako ulijishusha, umekwenda kule Arusha kusimamia magari. Yaani kuna vitu vingi ambavyo ulifanya na Mungu akubariki sana. Rais wetu azidi kuangalia kwa jicho nzuri, kuzidi kukuongezea ulinzi, na sisi wananchi wa kawaida tunazidi kukuweka kwenye maombi. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, niwatakie usiku mwema na utangazaji mwema. Jamani.
Haya, baba, haya, huyu baba mzazi. Asante sana. Kulena simu. Hello. Hello.
Halo?
Karibu, habari?
Nzuri na habari za kazi bwana Albert.
Salama kabisa. Nani mwenzangu, uko wapi na karibu kwenye mada?
Ya niko Dar es Salaam, naitwa Rashid bwana.
Rashid, karibu.
Asante sana. Kwanza nipongeze sana Hussein.
Ndio.
Lakini vile vile nimpongeze bwana Albert Kilala kwa kutuletea mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Nashukuru.
Kama tulivyosikia, ameweza kueleza vitu vingi ambavyo kwa muda mrefu tulishindwa kuvisikia.
Ndio.
Na kwa hakika tumefarijika kwa sababu tunaona kuna maendeleo makubwa tangu katika kipindi ambacho yeye amekuwa mkuu wa mkoa. Sasa tungeomba tu vyombo vingine kama ulichokifanya, kama Channel 10 ulichoweza kukifanya, tungeomba na vyombo vingine vile vile viendelee kuiga mfano huu huu ili wananchi wa Dar es Salaam tuweze kutoa taarifa muhimu kama hizi ziweze kutusaidia pamoja na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kama kuna hitilafu ndogo ndogo ambazo zilitokea, si vyema tukahukumiwa wananchi wa Dar es Salaam. Tungeomba hitilafu hizi zitatuliwe katika njia ya busara ili wananchi wa Dar es Salaam waweze kujua viongozi ambao wameteuliwa katika mkoa wa Dar es Salaam wanafanya vitu gani na anasaidia wananchi wake katika misingi ipi. Hiyo ndio yalikuwa maoni yangu.
Haya, asante sana kwa kufuata kipindi. Asante sana. Mwingine huyu hapa. Hello? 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 Hello?
Naitwa Haidar Kubandani, mkazi wa Dodoma.
Aha, kutoka Dodoma, karibu.
Asante sana. Mimi ni mzalishaji wa magodoro aina ya Dodoma Asili na ni mdhamini katika kipindi hiki.
Oh, karibu sana, karibu kwa imani.
Kwa kweli nampongeza sana mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa jitihada zake. Hakika anafanya kazi kubwa sana, ni dhahiri inaonekana. Huu nakupongeza kwa kipindi kifupi.
Ya kero za viwanda za biashara, kwa hiyo hayo OSHA na kadhalika uliozungumzia, kwa kweli ni kero kubwa na kikwazo katika serikali ya awamu ya tano, hasa ikizungumzia serikali ya Tanzania yenye viwanda. Hii mkuu, sitachukua muda sana, labda nikwambie kutoka Dodoma hapa kwamba nakukaribisha kiwandani kwangu na nakuunga mkono, sio kwa maneno, kwa vitendo.
Ndio. Ndio.
Naomba uje niweze kukupatia zawadi nzuri sana ya magodoro. Huo utajua utaenda kutumia wapi katika maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam pia.
Hongera sana.
Oh, tunashukuru.
Hongera sana. Hongera sana sana sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Gulamali.
Furahisha sana mkuu, hongera sana.
Haya.
Shukrani sana mkuu.
Haya, asante. Haya, endelea kutafuta laini ya simu wakati tunasubiri simu zingine. Hebu tu yajibu haya. Wengi wametoa pongezi na wengine wameonyesha kuchangia kama hivyo. Karibu.
Mimi ni washukuru wote ndugu zangu waliopiga simu na walichokisema tunapokea kwa mikono ya shukrani ya kwamba tunafanya kwa kadri ambavyo Mungu anatuwezesha kufanya, kwa sababu sisi na sisi tupo kwa zama. Zama zetu zitapita, watakuja wengine nao watatoa mchango wao, na tukitazama sura na kiu alionayo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inatupa morali wa kujituma usiku na mchana kuwa na mchango kwa nafasi ambazo tumeweza kuzipata. Kwa naomba niwashukuru sana ndugu zangu wote waliopiga simu, na niombe tu wasichoke kutuunga mkono kama ambavyo amesema ndugu yangu Gulamali ambaye yuko Dodoma. Namshukuru pia kwa zawadi ya magodoro, na mimi namwambia niko tayari kabisa kwenda kama ambavyo nilienda, nafikiri baadaye nitapata nafasi ya kuelezea kama ambavyo nilienda Kilimanjaro kupata sapoti ya kukarabati magari ya jeshi la polisi. Kwa hiyo na mimi nitaenda kwa ndugu yangu Gulamali kukiona kiwanda chake, lakini kupokea hii zawadi kwa ajili ya kuhakikisha sasa hivi vitanda nilivyovipata katika mahospitali haya yanayoyajenga ili viweze kuingiziwa magodoro ya Mheshimiwa Gulamali na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wa mikoa mingine wapate huduma, kwa sababu kumbuka Dar es Salaam pia inawafanya watu jirani, mikoa jirani kuamini ya kwamba huduma bora inapatikana ndani ya mkoa wetu, na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaifanya hii huduma iwe bora zaidi waweze kuja. Lakini sambamba na hilo niseme tu kwenye upande wa afya pia, wananchi wasisahau tuna utaratibu wetu wa upimaji wa afya bure. Tuna utaratibu wetu wa upimaji wa afya bure ambao pia na mwaka huu upo kama tulivyofanya mwaka jana na mwaka juzi nilipokuwa mkuu wa wilaya Kinondoni, na mwaka huu tutafanya pia. Kwa hiyo tutafanya katika maeneo ambayo tutawatangazia muda utakapofika, lakini tutakuwa tumeongeza siku. Kipindi kile tulifanya kwa siku 4, sasa hivi tutafanya kwa siku 7 na tutaongeza idadi ya madaktari. Lakini pia nilipokuwa likizo nilipata nafasi ya kutembelea baadhi ya hospitali huko nje, nikaongea na baadhi ya madaktari wakaonyesha utayari wa kuja. Nataka niendeshe zoezi maalum la upimaji wa tezi dume. Nataka kufanya hili zoezi katika namna ya tofauti kabisa.
Kwa nini tezi dume na sio kitu kingine?
Tuna upimaji wa afya wa magonjwa yote kwa ujumla ambao tutafanya kipindi cha mwezi ambao tutaweza kuwatangazia.
Ndiyo.
Lakini nimegundua kuna watu wangu wengi sana, wananchi wangu wengi wanakufa kwa sababu ya huu ugonjwa. Ni aina fulani ya kansa. Lakini kwa sababu hatujawa na utamaduni wa kupima mara kwa mara. Sasa kwa utamaduni wetu pia aina ya upimaji wa huu ugonjwa watu wengi inawafanya wanajisikia aibu fulani. Kwa nataka kuleta madaktari maalum ambao watashirikiana na madaktari wetu. Tutawafuata majumbani, tutawafuata huko mliko. Nataka niwapime wazee wangu, wapimwe, watu wote wa rika zote. Na ugonjwa sio mzuri sana. Na ugonjwa una uwezo kupona kama ukichukua hatua za haraka. Kwa kuna miradi mingi inakuja kwenye upande wa afya ambayo tutaifanya. Lakini sambamba na hilo niwafahamishe tu pia tutaendesha zoezi jingine jipya la usafi. Tulifanya mwaka jana kampeni ya usafi na baadhi ya wasanii wakina Diamond wakina nani walitunga mkono pale. Lakini mwaka huu pia tutafanya kampeni nyingine ya aina yake ya usafi. Hii kampeni ya usafi hautakuwa tu usafi wa kufagia. Lazima tutengeneze pia na mazingira yenyewe ya kwamba mtu asiwe mtupa taka, kwa sababu kumbuka sheria imepitishwa, ukitupa taka ukikamatwa ni milioni 1. Sasa nataka kuhakikisha mji wangu wote una dustbin. Na nitoe tu maelekezo sasa hivi kwa wale wote mnaosikia, watendaji wangu, kuanzia kwenye vituo vya daladala na kwenye maduka, nataka kuona dustbin ili tuhakikisha kwamba huyu mwananchi anayenunua kitu akikitumia awe na sehemu ya kutupa huu uchafu, na mwisho wa siku haya magari yote apate nafasi ya kuyazoa, ya kuzoa taka.
Hii simu tafadhali, ili tupate Kwenye simu, hello?
Karibu, karibu, karibu.
Hello, hello, hello.
Naam, karibu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi na karibu?
Hello, yeah, mimi naitwa Suhaib bin Alqami.
Karibu.
Aha, kutoka Dubai, karibu.
Naangalia kusikia Channel 10, mashallah. YouTube. Hello.
Karibu, karibu.
Naangalia Channel 10 kupitia YouTube hapa Dubai.
Karibu.
Nasikia.
Nakusikia vizuri sana.
Wallahi tunafurahi sana kuona hiyo kitu anafanya mkuu wa mkoa.
Karibu.
Halo.
Tunakusikia, ongea moja kwa moja tunakusikia.
Kwa kweli tunampongeza sana mkuu wa mkoa, kazi nzuri anafanya. Hizo kazi tunaona hata sasa hivi yeye na Mheshimiwa Rais tunaipongeza, na tunapongeza Channel 10 kwa juhudi yao ya kumsaidia katika kutangaza. Halo.
Hello, tunakusikia.
Kwa hiyo mimi sina zaidi, na inshallah tukijaliwa kuja Dar es Salaam Tanzania, tutakwenda kutafuta watu huku waje wasaidie na tusaidiane na mkuu wa mkoa katika kujenga jiji yetu ya Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu asaidie, tunawapongeza sana. Hongera sana Bwana Makonda.
Asante sana ndugu yangu kutoka Dubai, tuko pamoja. Mungu akubariki sana.
Hii tunaangalia kupitia YouTube hapa, iko nzuri tu, tunaangalia iko inatoka vizuri kabisa.
Ndio.
Asante Channel 10, kazi yenu nzuri sana.
Asante, asante, mashallah.
Asante sana.